Na mimi kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza walimu, hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana na muendelee kufanya kazi hii kwa moyo. Basi kutoka hiyo namba 5 iliyotajwa kimkoa na sisi tusomeke pale namba 1. Inawezekana. Na ninawapongeza kwa sababu tumeona kwa miaka 4 mfululizo ufaulu ulikuwaje wa kidato cha kwanza. I mean kidato cha 4. 2021 tulikuwa na 0 184. 2022 zikapungua kidogo tukapata 0 164. 2023 zikaongezeka tatu katika zile 164 zikawa 167. Lakini kutoka 0 167 mwaka 2023 kuja 08 2024 ni kazi kubwa sana imefanyika. Sio kazi ndogo. Mtu mwingine anaweza kaona kama ni kazi ndogo. Wanafunzi 164 wa 2023 waliopata 0. Leo tunazungumzia 08 na nina imani 25 sisi hatuna 0. Sasa hivi tunapambana kuondoa division 4 na sio 0 tena. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Ukiangalia hizo takwimu kwa miaka hii 4 mfululizo, tunaona ni kazi kubwa sana walimu mmeifanya, mmejitoa, yaani si niseme lugha gani nzuri ili muweze kunielewa, lakini niseme tu hongereni sana kwa kazi kubwa mliyoifanya. Lakini pamoja na haya tunaona pia uboreshaji wa mazingira ya kufundishia na kujifunzia umeendelea kufanyika kila wakati. Na yote haya yanafanywa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa ufupi tu, kama mlimsikiliza afisa taaluma wakati anatoa taarifa, amesema kwa kipindi cha miaka 4, kwa maana 21, 24, 2021, 2024, idara ya elimu peke yake, yani hapo amezungumzia elimu sekondari, yeye amesema imepokea zaidi ya bilioni 6 milioni 760, lakini kuna fedha milioni 767 hakuzitaja, ambazo ukizijumlisha zote unapata zaidi ya bilioni 7.5 ambazo zimepokelewa katika miradi mbalimbali elimu sekondari peke yake. Hapo hatujazungumzia elimu ya msingi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuja kwenye maendeleo ya taaluma. Ukiangalia mwaka 2021 kwa kidato cha pili tulikuwa na wanafunzi 4062, ufaulu ulikuwa asilimia 84.5. 2022 ufaulu ulikuwa asilimia 80.85. 2023 ufaulu ulikuwa asilimia 85.84 na 2024 ufaulu ulikuwa asilimia 88.6. Kwa upande wa kidato cha pili ufaulu wetu umekuwa ukiongezeka, japokuwa mwaka 2022 kulikuwa na changamoto ya kushuka kidogo, lakini tukaamua kufanya kazi kwa dhati na kupambana na mazingira yaliyopelekea kushuka na ufaulu umeongezeka. Hongereni sana wadau wote wa elimu. Ukiangalia jedwali linalofuata, mwaka 2021 ufaulu kwa kidato cha nne ulikuwa asilimia 94.2. Mwaka 2022 ufaulu ulikuwa asilimia 94.8. Mwaka 2023 ufaulu ulikuwa asilimia 94.85 na mwaka 2024 ufaulu ulikuwa asilimia 99.75. Walimu hapo vipi?
Tuko hapa leo kwa sababu ya kuenzi juhudi za wenzetu, lakini nidhamu katika kazi ambazo wenzetu wamezionyesha, lakini ubunifu wao ambao wameonyesha, basi tumekutana leo hapa kuonyesha kwamba hazikuwa bure. Walau tunaweza tukaenda sasa kwenye kile kikao tumeinua vichwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi ningependa kuchukua nafasi hii nitoe pongezi zangu za dhati kwa walimu. Hongereni sana.
Hongereni sana kwa sifa ambayo mmetupatia. Lakini pamoja na hongera hizo za maneno, ningependa niwaambie jambo moja dogo kwamba pamoja na hongera za maneno, basi tutawapa kitu kidogo kama zawadi. Naomba msiangalie ile zawadi kama zawadi, wamenipa 10,000 bwana, au wamenipa cheti. Unaona, naomba muangalie maana katika zile zawadi. Tungependa kutoa kitu kikubwa chochote ambacho uwezo wetu, lakini at least tunakupa hiyo kutambua tu kwamba ulikuwa unafukuzana na wale watoto, ulikuwa unafanya ubunifu, ulikuwa unahangaika, haikuwa bure. Kwa hiyo mtambue maana inayoambatana na zile zawadi kuliko zawadi yenyewe. Kikubwa kwetu ni hiyo maana ambayo inaambatana na kile ambacho tunawapatia, na tunaomba zawadi hizo basi zikawe chachu.
Majina yangu naitwa Crescencia Mwalongo, ni afisa tarafa wa tarafa ya Mbalika. Hafla hii ambayo inafanyika kwa wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kuwapongeza wakuu wa shule na shule zote ambazo zimefanya vizuri, kimsingi kabisa ni jambo ambalo linaleta tija kwa sababu inaleta motivation kwa walimu, wanapata nguvu ya kwenda kufanya kazi kwa bidii zaidi. Na ukiangalia katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi walianza kutunuku zawadi hizi mwaka 2019, elimu sekondari pamoja na elimu msingi, na ndo chachu iliyopelekea mpaka leo hii unaona kwamba zero zimebaki chache kama ilivyoelezwa kwenye kikao, kwenye hafla. Kwa mara ya kwanza kabisa tarafa ya Mbalika ndo ilikuwa tarafa mama ambayo ilianzisha kutokomeza division 0 kwa mwaka 2019, na ndo walianza mfumo wa kuanza kutoa zawadi. Ilileta chachu kwa wengine kuona kwamba ala, kumbe kuna hii kitu ambayo kwamba mtu akifanya vizuri anaweza akapewa motisha, tuseme kwamba akahudumiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kila mmoja alitoka akaenda kufanya kazi. Kwa hiyo 2020 shule zikaongezeka ambazo zimefuta division 0. 2021 zikaongezeka ambazo zimefuta 0, na ndio unavyoona hali ilivyo leo hivi zero zinakwenda kuisha kabisa.
Kwa majina naitwa Maira Simoni Magua, ni diwani wa kata ya Shilalo. Tumshukuru sana afisa elimu sekondari, anakuwa na usharika wa makundi yote. Kwa mfano mimi tunapigiana simu muda wote kuhakikisha kwamba shule hiyo ina changamoto gani, kuna shida ya walimu, kuna shida ya kitu gani. Ndio maana sasa unakuta afisa elimu tunashare mawazo siku hadi siku kuona kwamba shule inatembea. Lakini nitoe rai tu kwa fursa nani, kwa zawadi ambazo zimetolewa kwa sekondari yetu ya Shilalo na viongozi wote. Mimi nimekuwa na ushirika na walimu. Kila mwaka huwa naandaa bonanza la kuwapongeza walimu, tunafanya michezo, kwa hiyo tunashiriki mpaka na wanafunzi wenyewe. Tunaandaa chakula, kwa hiyo namna ya kuingiliana kimawazo kinatufanya sisi tuonekane tunaweza kupata mawazo ya watoto kwa urahisi kupitia hiyo bonanza. Changamoto hizo sasa kwa shule yetu ya Shilalo Sekondari tuna changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Maana kijiografia kata ile ni pana, watoto wanatoka kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni shida ya changamoto hiyo. Kwa sasa tunaomba serikali iweze kutuwezesha. Tunalo mpango wa kujenga mabweni, ndio maana tunatumia yale madarasa kwa muda mfupi, lakini tuna mpango wa muda mrefu wa kujenga mabweni. Tumeshaweka bajeti, sisi kama jamii tuanze.
Ninaitwa Rahel Elias Matinde, mkuu wa shule ya sekondari Jitihada inayopatikana Misungwi katika kata ya Misungwi. Katika siku hii ya wadau ni siku ambayo ni nzuri sana kwetu sisi walimu, viongozi katika taasisi pamoja na walimu wetu. Ukizingatia tena mwaka huu tulizoea miaka mingine walikuwa wanaitwa wale walimu ambao wameweza kufanikisha watoto kupata daraja A na waliofuta F, lakini kwa mwaka huu imekuja kivingine kabisa. Walimu wote shule nzima, kwa sababu ufaulu mwalimu anapofanikiwa kumfanya mtoto apate A, sio mwalimu wa somo peke yake, ni muunganiko wa walimu mbalimbali katika taasisi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa na zawadi ambazo zimetolewa siku ya leo, yani ni kitu tunafahamu ni motisha, na tunajua maana ya motisha, inaleta hamasa na nguvu kubwa sana katika utendaji wa kazi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.